Hey, ezden hapa kutoka Success Path Network, each one teach one. Nimekuwa nikipitia kwenye mitandao ya kijamii, nafikiri hata wewe unaweza ukawa shahidi kwamba siku hizi bana tunaona vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii ambavyo yani vinaonesha kwamba yani watu kama vile siku hizi wameondoa kabisa ule utu, yani ile huruma ya mwanadamu kwa mwanadamu, au sijui ndio maendeleo ya mitandao ya kijamii yamefanya kwamba labda yani tuseme ule utandawazi umefanya kwamba yani watu wengi zaidi wanataka kuposti matukio mengi ambayo yata trend. Yaani hata kwa mfano labda mtu bana anampiga mtu mjini, watu wengi badala ya kuamulia sasa wanatoa simu wanaanza kurekodi videos, you see. Sasa sijui uzuri wake ni nini, lakini hizi videos zina trend sana, watu wanaangalia, wanacheka, lakini wanacheka wakati yule anayekutana lile tukio anakuwa anaumia kwa wakati ule. So mimi nimewaza kitu, kwa mfano hii jioni nilikuwa na drive naenda sehemu, kuna mtu ana bodaboda yani kafanya fujo yani kapita kwa namna fulani hivi, akaa yani this guy, what's wrong with this guy? Afu alivyonipita hivi nikaangalia pale amembeba jamaa mmoja, anaonekana yule jamaa kama anatoka ofisini, kapiga zake shati la draft nini vizuri, kachomekea fresh kiatu cha ofisi, amebeba kiparcel fulani hivi hapa mbele kashikilia, you know. So nikaangalia nikasema da, yani this guy anavyotoka, this guy anaonekana ametoka kwenye shughuli zake, anaenda zake nyumbani kwake. Okay, so labda ni akili za huyu wa bodaboda tu ndo anaendesha ovyo labda hapa mjini, sawa. Lakini kama dereva labda akakasirika, mwingine akaamua labda kumpelekea gari au kumfanyaje, ina maana atamuathiri na huyu pia. So ngoja nikulete kwenye point ambayo point yangu ya msingi ilikuwa ni kwamba yani kama vile ambavyo mimi naenda nyumbani, sawa, kwamba huko nyumbani kuna watu wananitegemea, wananisubiri, ina maana hata huyu mwingine pia naye anaenda hivyo hivyo, the same way kila mtu. Point yangu ya msingi nyingine ni kwamba unapokuwa unatoka nyumbani kwako asubuhi kwenda kwenye shughuli zako, vile unavyokuwa na ndoto kubwa kwamba da, huenda leo ikawa ndo siku ambayo labda kitu kizuri kitatokea, huenda leo naweza nikapata labda promotion, huenda leo naweza nikapata bahati ya kitu kikubwa zaidi kwa ajili ya kuisaidia familia yangu, kwa sababu kila mtu anapambania maisha yake na familia yake, sawa. Amini usiamini, hiyo ndio kila mtu. Mnapokutana mjini, mnapokwazana, inapokuwa hivi, inapokuwa vile, mwisho wa siku ni kwamba unatakiwa ufikirie kwamba okay, huyu mtu tumeshindwa kuelewana, lakini hata yeye pia anapambania kitu fulani kwa ajili ya familia yake na yeye mwenyewe na nini. So kwa sisi wote ni kama kitu kimoja tu, kwa sababu wote tuna lengo ni hilo hilo, sawa. Ndio maana wanasema kwamba kila mtu unayekutana naye huko barabarani kwamba anapigana vita ambayo wewe hujui kitu chochote kuhusiana na vita hiyo. Kwa hiyo kabla hujawahukumu watu au kabla hujamtukana mtu au kabla hujamuumiza mtu au kabla hujamtendea mtu kitu chochote ambacho yani kitafanya labda kushusha heshima yake, iwe ni kumdhalilisha labda kwa hadhira, yani kwa watu wengine, sawa. Yani ufikirie kwanza kwamba pia mtu yule kuna vitu anapitia ambavyo wewe huvijui. Kwa hiyo huenda vitu vile labda ndio vimefanya labda hakujibu alivyokujibu, sawa, au vyovyote vile. Kwa hiyo kiasi kwamba kama watu watakuwa wanaweka hisia za kufikiria kwamba tunahitaji kupendana, tunahitaji kusaidiana, tunahitaji kuoneana huruma, sawa, na kutochukuliana kama maadui wala nini, you see, ina maana tungekuwa tunaishi kwa amani sana na kusingekuwa kuna makesi ya ajabu ajabu, mavitu ya ajabu ajabu ambao mengi yanaendelea sasa hivi. Kwa hiyo tunafunika vipi ili kopo kwamba na mfuniko ambao unasema kwamba jitahidi sana kumtendea mtu kile ambacho wewe ungependa kutendewa, na usimfanyie mtu kitu ambacho wewe hupendi kufanyiwa. Sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu kila unayekutana naye anapigana vita ambayo wewe hujui chochote kuhusiana na vita hiyo. Okay, huenda yani point imejichanganya changanya, lakini tell me, wewe umepata nini humu ndani? Umepata nini humu ndani? Niambie hapo chini kwenye comments, kwa sababu each one teach one. Huenda mimi nilivyofanya nikisoma kutoka kwako pia na mimi nitajifunza kitu kizuri sana. Lakini kumbuka wengi sana wanasoma comments pia na wanajifunza kwenye comments. Mimi ni mmoja wapo na always najibu pia. So till next time, bye bye.